Ngome imara. Oh, tunasherekea baraka za Bwana kwa jina la Yesu ni ngome imara. Haya wazazi, pigia makofi ya Yesu. Clap for Jesus. Oh, tunasherekea baraka za Bwana, jina la Yesu ni ngome imara. Oh. Oh, tunasherekea amani ya Bwana, jina la Yesu ni ngome imara.
Bwana Yesu asifiwe. Tumpigie Yesu makofi kwa sababu ya watoto ambao tunawasherehekea siku hii ya leo ya siku ya mtoto Mwafrika. Bwana Yesu asifiwe. Makofi tena. Mbele yenu ni watoto wa Deliverance Church Lodwar Children and Youth Development Center. Tumekuja mbele yenu ili kusherehekea pamoja siku ya mtoto Mwafrika. Tunasherehekea siku ya mtoto Mwafrika kwa sababu tunajua ya kwamba mtoto Mwafrika anapata changamoto nyingi ili kuweza kuwa mtu mzima jinsi sisi tulivyo. Kwa hivyo tunasherehekea siku hii ili kuhamasisha watu na dunia nzima changamoto ambazo mtoto Mwafrika anapitia ili afike jinsi sisi tuko wazima. Kuelezea tu historia ya siku hii. Siku hii inasherehekewa na ni kumbukumbu ya changamoto ambazo mtoto Mwafrika anapata katika maisha yake. Katika historia ya ubaguzi wa rangi pale South Africa, kuna watoto waliweza kwenda mitaani na kuandamana kupinga serikali ya mweupe mzungu kwa sababu walikuwa kujifunza lugha ya kienyeji ya wale wazungu, ya kwamba kando na kujifunza Kiingereza zima wangalijifunza lugha ya Afrika ambayo ni lugha ya kaburu yule ambaye alikuwa mkoloni wa South Africa. Na walipotoka kwenda katika mitaa kufanya maandamano, askari walitumwa na watoto kwa makumi waliweza kuuawa kwa sababu ya kuweza kuandamana kupinga serikali ya mdhalimu mzungu kule South Africa. Ndiyo sababu siku hii ya tarehe 16 mwezi wa Juni tunasherekea na kukumbushana changamoto ambazo mtoto Mwafrika anapitia ili kuweza kufikia umri wa kuwa mtu mzima. Mbele yenu sasa ni watoto ambao tumefanya kazi nao katika kituo chetu, na ni watoto ambao tumewachagua ili tuweze kuwasaidia kuondoka katika umaskini kwa jina la Yesu Kristo. Tumekuwa nao kwa muda wa mwaka mmoja, na sasa tungelipenda waweze kushiriki pamoja nanyi mambo ambayo wamejifunza tanzia waingie katika kituo hiki. Kwa hivyo tuwapigie makofi wanapokuja mbele zetu kuweza kushiriki nasi mambo hayo. Bwana awabariki sana.
Wimbo wa kwanza ambao watoto wanaenda kutuimbia, wanaenda kutuimbia wakitueleza kwamba wao kama watoto wana ndoto, kama watoto wa Kiafrika wana ndoto na wanaamini kwamba Mungu atawasaidia kutimiza ndoto zao.
I have a dream, a song to sing, to help me cope with anything. If you see the wonder of a fairy tale, you can take the future, even if you fail. I believe in Jesus, something good in everything I see. I believe in Jesus. When I know the time is right for me, I'll cross the stream. I have a dream. I have a dream, a fantasy to help me through reality and my destination makes it the world, pushing through the darkness, still another mile. I believe in Jesus, something good in everything I see. I believe in Jesus. When I know the time is right for me, I'll cross the stream. I have a dream. I'll cross the stream. I have a dream. I'll cross the stream. I have a dream.
So next, they are going to tell us a poem about an African child, the potential that an African child, the capability that an African child has. You're welcome.
I am an African child, not because I was born in Africa, but my heart beats for Africa, my motherland, the beautiful land. In our places, I have discovered the memories of our being. I am an African child, proud African child. It's the African in me, that love for forest in which I woke up in, that has taught me how to love and how to be strong in hard times. It's the African in me that makes me sad when our children fight each other. I am an African child, proud African child. I am an African child, not because I have a black skin, but my soul is engaged to Africa. Give me education, give me better education. Help is my right, my tool to better my Africa. I am an African child, proud African child. I am an African child, proud African child. I am capable, I am strong, I have the potential of making it. My future is bright. I am an African. I educate me to transform my Africa. I am an African child, proud African child.
Thank you.
Thank you.
Chukua hii Giriama, si ndio? Ona Giriama. Sasa nataka tujipange vizuri. Tutoke mbele, tutoke mbele. Wale wa Giriama. Kama hujui usonge.
Taramalo yero emnoya. Taramalo yero emnoya. Egalesia. Iyo le nyatome. Nyake kanya yo ye. Iyo le labaraka. Nyake kanya yo ye. Iyo le nyatome. Nyake kanya yo ye. Iyo le labaraka. Nyake kanya yo ye. Akone. Ayome yome Korea. Yome mama kiraira. Aramanya koringa ber. Oh yome yome. Yome mama kiraira. Aramanya koringa ber. Lo kwachata. Kisumja toloto. Lo kwachata.
Lokuya. Tuko na memory verse. Mathayo 5:3 inasema hivi: furahini katika Bwana siku zote, nasema furahini. Bado. Ngoja ngine.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Dominic Katabo, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Niko na memory verse. Methali 4:13 inasema hivi. Mkamate elimu. Bwana asifiwe. Majina naitwa Dominic Katabo, niko na memory verse. Yohana 13, Yohana 15 inasema hivi. Mimi ndio mzabibu wa kweli na Baba yangu ndio mkulima. Matawi yote zile saa aliondoa. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Jessica Jumalode. Napenda kusema memory verse. Yohana 3 mstari wa 30 inasema, naye Mungu aongezeke nami nipungue.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Irina kama niko na memory verse. Ningependa kusema Wafilipi 4:4 inasema furahini katika Bwana siku zote, na tena inasema furahini.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina ni lake kwa na ningependa kusema memory verse kutoka kwa kitabu cha Yakobo 4:8 inasema hivi: furahini katika Bwana siku zote. Inasema hivi: mkaribieni Mungu naye atawakaribia, mtakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi.
Bwana asifiwe. Kuna majina naitwa Dila na Pao. John chapter 14 verse John chapter 14 verse 15 says, if you love me, keep my commandment.
Bwana asifiwe. My name is Koli Second. I have a memory verse. Genesis chapter 35 verse 36, it says, this is our generation of Esau, that is Edom.
Praise God. Praise God again. My name is James. I have a memory verse come from the book of Exodus chapter 20 verse 10. It says, honor your father and mother so that you may live long in the land that your God has been given you. Thank you.
Methali 4:13, Biblia inasema mkamate sana elimu, msimuache aende zake, mshike, maana yeye ni uzima wako. Asante.
Asanteni, tuwapigie Furahisha watoto tafadhali. Let us appreciate the children so far what they have done. Remembering the background from which they have come, they have done a fantastic job. Watoto mnaweza teremka, Mungu awabariki. Amen. Tuwapigie makofi wanapoteremka tafadhali. Kwa hivyo mnakaribishwa wakati wowote kuja kuona jinsi ya na hawa watoto. Tafadhali timu ambayo tunafanya kazi pamoja na watoto, wacha niwaweze kuwajulisha, halafu tuweze kumalizia sehemu hiyo. Tunashukuru Bwana kwa sababu ya mchungaji wetu Reverend Juma kutupa nafasi kuweza kuwa kwenye huduma hii ya watoto, haswa hii taasisi ambayo tumeweka hapa ya kuweza kuhudumia watoto. Katika huu huduma kuna kamati ambayo inasaidia mchungaji kuweza kuendesha mambo ya watoto katika hiki kituo. Mimi ninayeongea ninasimamia kamati ambayo inaendesha huu mradi, inaitwa Bernard Owori. Halafu hapa tunaye Pastor Paul Valentino Mufutu ambaye ni mweka hazina wetu. Na sisi kufikia wakati ambapo tumefanya kazi hii, hakuna watu wamechunga fedha kama kanisa hili Turkana mzima. Mtupigie makofi. Alafu hapa tunaye mwandishi, sio mwandishi lakini ni mwakilishi wa kamati ya kanisa katika kamati inayoendesha mradi huu hapa. Anaitwa Andrew Osoi. Mpigie makofi. Alafu katika kamati tunaye mchungaji wetu ambaye ni patron na mke wake anamsaidia. Tunaye mwandishi ambaye ni Pastor Philip. Alafu tunaye wawakilishi wawili wa wazazi, dada wetu Mary Longor, alafu tuna pastor ambaye tunaita Patrick Ebenyo. Kwa hivyo Bwana awabariki. Lakini watenda kazi tunao ambao wanasaidia kutekeleza kazi afisini wakiongozwa na ndugu wetu John Angela. Halafu mtendakazi mwingine ni dada wetu Janet Mwajuma, huyu ndiye director, huyu ni social worker. Dada wetu Marion ni mojawapo ya walimu. Tumeandika walimu kwa muda mfupi, walimu 6 ambao wanafundisha watoto katika kituo hiki. Yeye ni mmoja wao na alikuwa kiongozi wa kuweza kuwasaidia watoto mambo yale ambayo tumefanya. Pia sisi tuko makini tuweze kulea watu wengine ambao watakuja kufanya kazi kama hizi, kwa sababu kazi hii ni nyingi ya kuweza kuwasaidia watoto. Dada wetu Irene Achoto ni mwanafunzi wa kutoka Chuo Kikuu cha Turkana, ako pale ofisini anasaidia hawa wawili akiendelea kujifunza kazi hii ya kulinda watoto, ako attachment. Kwa hivyo kwa niaba ya hawa wote, Bwana awabariki sana, muwapigie makofi kwa sababu ya kazi nzuri ambayo wanafanya. Na kwa sababu ya hayo, tuna maono makubwa juu ya hawa watoto. Tunataka kujenga shule ya msingi hata ya sekondari. Tunaona hawa watoto wanahitaji mahitaji ya hospitali. Tunaona hawa watoto wanahitaji mahitaji ya taaluma. Kupitia kwa maono ya mchungaji wetu, anaamini ya kwamba ikifika mwezi wa 8 tuwe na shamba isiyopungua eka 5. Ndiposa wakati huu tunayo na kitu ambacho tunaita Operation Nunua Shamba. Natumai ya kwamba kila mmoja wenu mmejitolea na mna imani ya kwamba tunaenda nunua shamba hili. Nani ana imani pamoja na mchungaji ya kwamba tunaenda nunua shamba ili tuweze kusaidia watoto wetu? Kwa hivyo tuweze tafadhali kushiriki kadi ambazo tumetoa kwa ajili ya mchango mkubwa ambao utakuwa 13 mwezi Julai mwaka huu. Natumai kila mmoja wetu atashiriki. Na napomalizia, wale watu ambao tulichaguliwa kikundi ambacho kina na kuweza kuhakikisha ya kwamba mpango wa harambee unafaulu, tunakutana leo saa 9 adhuhuri. Nafikiri mlipata ujumbe mfupi, lakini wengine tutawafikia moja kwa moja. Bwana aweze kuwabariki. Mungu awabariki sana wapendwa.
Kwa kazi nzuri mnayofanya. Haleluya, makofi kwa Yesu.
Amen. Thank you so much. Asante sana Mchungaji Bernard kwa sababu ya kazi nzuri unaofanya katika department hiyo ya watoto.